Kocha, leo katika mchezo wa leo umepata ushindi wa goli 3-1, na ukianza kufuatilia imekuwa ni ngumu sana kupata ushindi katika uwanja huu. Labda nini ambacho kimekuwepo leo na timu yako kupelekea kupata ushindi katika mchezo huu?
Awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo ambayo tulikuwa tunayataraji. Nafikiri pia kwa wanageita nao pia walikuwa wanataraji kuona kitu kama hichi, lakini akikupatikana hivi hivi, tulijiandaa. Kwa hiyo maandalizi ndio yamepelekea kufikia hapa tulipofikia.
Ukiachana na hiki ambacho kocha umekisema, mchezo uliopita, mchezo na Biashara katika uwanja huu huu tukapoteza, na leo tumerudi sasa moja kwa moja kwenye ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Sasa michezo ambayo inakuja sasa hivi mnashika nafasi ya pili, ni kipi ambacho nawaahidi sasa mashabiki wa hapa Geita wakitarajia kutoka kwenu?
Of course tuna dhamira yetu ni kuhakikisha timu inapanda daraja. Lakini mechi kama ya Biashara, of course mimi sihesabu mechi ya Biashara. Sababu mechi ya Biashara tumecheza nao, tumetoka nao sare 1-1. Kwa hiyo kwenye penalty mimi sihesabu kama, alafu sisi aim yetu sio kufanya FA vizuri, no. Aim yetu ni kuhakikisha kwamba timu inapanda ligi kuu. Kwa hiyo target yetu ya kufanikiwa kupata pointi 3 leo ndio lengo ambalo klabu inataka. Anaona wala hatukuwa na malengo kwenye FA. FA tulicheza kwa mujibu wa sheria tucheze. Lakini of course tuko tunataka kupata pointi 3 za leo.
Mchezo unaokuja mnacheza na nani na maandalizi yenu yakoje kuelekea katika mchezo huu?
Mchezo unaokuja tunacheza na Dodoma na mechi iko hapa hapa Geita. Nafikiri ni kwanza kabisa niwapongeze wachezaji wangu wamefanya kazi nzuri leo, lakini pia ni waombe mashabiki na wapenzi ambao wamejitokeza kwa wingi kuja uwanjani leo. Wiki ijayo tena kwenye mechi na Dodoma wajitokeze tena kwa wingi ili wawape support wachezaji. Lakini pia nawapongeza wachezaji wafanya kazi nzuri, pia viongozi wafanya kazi nzuri. Tukiendelea hivi nafikiri tutafikia malengo yetu.
Kocha, eneo la kiungo lilionekana kipindi cha pili mwishoni mwishoni lilionekana kutokuwa vizuri. Jezi nambari 8 wa timu ya Mashujaa alionekana kufanya vizuri zaidi. Pengine labda hii changamoto umeiona?
Mimi nafikiri hajafanya vizuri zaidi ila kajitahidi kufanya vizuri kwa sababu hawezi kufanya vizuri zaidi timu yake imefungwa 3. Of course timu yangu kipindi cha pili kama kulikuwa kuna uchovu, unajua Okello amejiunga na timu sasa hivi. Hajafanya mazoezi ya kutosha tangia mwanzo na wenzake. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwake kukopa na wenzake. Kwa hiyo unaona tumeona kwamba Okello ameruzi, tukamtoa Okello, tukamuingiza Chota, ameingia kufanya kazi nzuri. Mechi imeisha, tumepata ushindi wa magoli 3.